Refresh.
Alright, now stepping on refresh, moja kati ya habari ambazo tumekuandalia leo, tupo na RJ the DJ ambaye ni international DJ, lakini pia ni official DJ wa Diamond Platnumz, bila kusahau ni mwigizaji pia, lakini pia ni head of music department wa Wasafi Media, and leo tupo naye kwa mengi sana. Moja ni kuhusiana na issue ya baadhi ya ngoma zake kutokukaa kwenye YouTube channel yake. Kama unavyofahamu, RJ mwaka jana aliachia album yake ya Changes. Alifanya na wasanii wengi wakubwa kutoka ndani na nje ya nchi, lakini ukitaka kutazama zile ngoma basi inabidi uende katika YouTube channel ya msanii na sio YouTube channel yake. Sasa kwa mwendo huo, ile akaunti yetu ya YouTube itakuwa kweli?
Hiyo sasa hapo ni biashara. Biashara ilivyo, mimi naweza nitoe mfano mdogo wa kawaida kwamba bwana mimi napika sambusa nzuri tu kwangu pale Tandale nini mtaani. Lakini sasa mtaani kwangu watu hawafiki kwa sababu mtaani ni mtaani sana. Lakini hizo sambusa nikizichukua nikizipeleka kwa Mangi dukani zinanunuliwa kwa wingi. Kwa hiyo unaweza usijue kama nyumba hiyo wanauza sambusa kutokana zimechukuliwa zimepelekwa kwa Mangi ambazo labda zinaweza zikawa zinanunuliwa kwa jumla. Nikizungumzia kwamba Simba labda ana subscribers milioni 500, mimi nina subscribers labda 50,000. Jua kabisa hatutaki kukuza YouTube channel, tunataka tufanye biashara. Kwa hiyo nikisema eti niweke nyimbo yangu ili nikuze channel, haiwezi kusaidia. Lazima nitatafuta sehemu ambayo kidogo nyimbo itaonekana kwa haraka, itaenda kwa viewers haraka. Ndio maana hata ukifuatilia ni biashara tuseme. Hata ma DJ wakubwa wanafanya. Nyimbo inaweza kuwa DJ Khaled lakini ikakaa kwa Chris Brown, nyimbo inaweza kuwa Chris Brown, inaweza kukaa kwa mtu yote. Ni biashara tu, mnaongea mnakubaliana, yes.
Ila pia RJ amejibu baadhi ya comments zake kwenye page ya shemeji yake wa zamani Petit Man, ambazo watu wamezitafsiri vibaya actually kama anaonesha kumkebehi fulani hivi. Lakini kama umekuwa ukimfuatilia RJ kupitia Instagram, amekuwa ni mtu wa kucomment sana siku hizi katika pages mbalimbali za wasanii na watu maarufu. Kwa hivyo katika page ya Petit Man kuna comments zake fulani ambazo zimekaa kama kumkebehi fulani hivi, and watu wako very concerned na hilo swala. Kwa hivyo what do you have to say?
Peti bwana, mimi ni rafiki yangu muda mrefu. Ni rafiki yangu muda mrefu kabla hata hajawa na sister wangu akaachana nini. Ni mtu ambaye yani tupo kwenye mishe moja muda mrefu, tuko kwenye, unajua watoto wa mjini tena tuko pamoja huku kule huku kule. Kwa hiyo ni bado pia rafiki yangu, tunataniana na nini. Kwa hiyo sijawahi kumwambia kitu cha ukweli. Vyote ninavyomwandikia chini kwa ni mtu ambaye anatania, na ndo wengi hata nikiwaandikia comments marafiki zangu tofauti tofauti huwa anatania. Sijawahi kusema kitu ambacho cha maana. Na ndio maana nikimwandikia mtu comments basi namwandikia mtu ambaye ni rafiki yangu. Siwezi tu kuandika comment kwa mtu yote ambaye sijamzoea. Yeah, ni mara nyingi tunataniana. Kwa labda katika kutaniana mtu utani unaweza kupitiliza, pale mnakoseana, mnaombana msamaha au mtu aka catch feeling nini hivyo. Yeah.
Imeonekana anazungumza maneno mazito dhidi yako. Hii ikoje? Na huenda una siri kubwa zaidi ya nje pembeni ya hiyo.
Sifahamu, labda si unajua tena mbele za watu na nini akazungumza hivyo, lakini si tuko sawa kabisa, tuko sawa. Na hata simu tukipigiana tunapiga na simu za biashara, kuna nini kuna nini, kuna kazi sehemu hivi na hivi. Hatujawahi kupiga na simu kulalamikiana au kugombana. Sana sana akipiga simu anaweza akacheka sana, bwana ile comment yako imenichekesha sana hivi, ngoja nikaijibu. Yeah, hivyo.
Wanaona labda pengine kuna tatizo kati yenu, ungependa kuambia nini?
Mara nyingi ni muono wa watu. Unajua mtu akiona kitu huwezi kumzuia. Kuna kitu mnaweza kiona kizuri kwa ndani kina ubaya wake. Kwa hiyo wao wanaona sisi tunagombana, ugomvi hakuna. Mimi na Petit ni marafiki na tutaendelea kuwa marafiki kabisa. Na sisi wanaume hata ambao wanagombana na nyinyi mnagombana, haitakiwi kugombana. Wanaume tunatakiwa tupeane channels tufikie malengo. Yeah.
By the way, refresh tutakuwepo kwenye birthday party na nadhani kuna makubwa zaidi yatatokea hapo. Hatutaki kukosa.
Shukran. Jones Weekend Season 8 at Elements this Friday Award.
Lakini pia cha mwisho ambacho tungependa kukueleza na kuzungumza na RJ kusikia kutoka kwake, tarehe 13 ambayo ni siku ya kesho, of course, inafanyika birthday ya RJ ambayo ni John's Weekend, and inafanyika pale Elements, and actually ni birthday party ambayo ameamua kuifanya kwa ukubwa kuweza kusherehekea na mashabiki zake, watu wake wa karibu, wasanii wenzake pamoja na watu mbalimbali. Sasa hii ni birthday party kama umekuwa ukiona katika mitandao ya kijamii, baadhi ya mastaa wengi sana wamealikwa na Host wa birthday hii is none other than Diamond Platnumz ambaye atakuwepo pale pia. So imekuwa ni event fulani ambayo watu wanaisubiri kwa hamu sana, lakini since we have RJ leo, hebu tusikie kwa ufupi tu kutoka kwake about his birthday.
Birthday inaitwa John's Weekend ambayo ni season 8, ni mara ya 8 toka nimefanya. This time tunafanya Elements. Kiingilio itakuwa 20,000 kwa watu wa kawaida, VIP itakuwa 50,000, lakini pia mialiko itatokea. Kabla ya birthday hapa, kama nilivyosema katikati naweza nikaachia ngoma kama sio mbili hata moja na video, na pia tutaalika ndugu zetu, marafiki, tutakula keki pamoja, badilishana mawazo, kutuzungumza hiki na kile.
Refresh.